Asante, asante. Kuna watu wanasema kwamba oh, unajua Urusi, mbona Urusi anaua watu hovyo? Kuna watu wanalalamika kwamba eti Urusi anaua watu ovyo, anaua watu ovyo ovyo, anashambulia makazi ya raia. Urusi hafai, ameshindwa vita, hajitambui. Watu wanaongea mambo mengi kweli ya hovyo hovyo. Sasa niseme ya kwamba ni kweli, ni kweli katika vita, katika moja ya sheria za Umoja wa Kimataifa, katika sheria za Umoja wa Kimataifa zinasema kwamba mkiwa vitani ama nchi yoyote ama kundi lolote linapoamua kuingia vitani, wahakikisha kwamba hawashambulii hospitali. Ni marufuku mkiwa vitani kushambulia hospitali. Lakini pia mkiwa vitani vile vile sheria za Umoja wa Kimataifa inasema ya mwaka 1984 inasema kwamba ni marufuku kwa wanajeshi kushambulia shule, ni marufuku. Lakini pia vile vile sheria ya Umoja wa Kimataifa kwamba nchi inapoingia vitani ni marufuku pia, ni marufuku kuua mateka, ni marufuku kwenye vita kuua mateka. Lakini pia sheria ya Umoja wa Kimataifa inasema kwamba ni marufuku pia vile vile kwa taifa lolote ambalo liko vitani kuua wakina mama na watoto. Ni marufuku kuua wakina mama na watoto, ni sheria ya Umoja ya Kimataifa. Lakini pia vile vile kama watu hawajui sheria na utaratibu wa Umoja wa Kimataifa katika war crimes, ni marufuku kushambulia huduma zingine zozote zile za kijamii, pamoja ni marufuku pia kuua ama kushambulia waandishi wa habari, ni marufuku, ni marufuku pia. Sheria na utaratibu wa Umoja wa Kimataifa katika war crimes nasema ni marufuku kushambulia ama kuua wakimbizi ama watu ambao wamejisalimisha amri, ni marufuku. Kwa hiyo tufahamiane ya kwamba utaratibu wa Umoja wa Kimataifa unasema kwamba marufuku kushambulia watoto, marufuku kushambulia wanawake na wakina mama, marufuku kuua mateka, marufuku kushambulia mahospitali, marufuku kushambulia mashule, ni marufuku kushambulia kituo chochote ambacho kinatoa huduma za kijamii. Mnapokuwa vitani ni marufuku. Ukifanya hivyo utafunguliwa kesi na mahakama ya Umoja wa Kimataifa ICJ, utafunguliwa kesi na mahakama ya uhalifu ya Umoja wa Kimataifa ICC, International Court of Justice na ICJ, mahakama ambazo zilianzishwa mwaka 1947, 48 mpaka 49. Mahakama zipo kabisa. Sasa ili usishambulie watoto, wakina mama, shule, mahospitali, ufanyeje? Ndio maana Urusi ilisema hivi mwanzoni kabisa, mtu yoyote ambaye yupo sehemu ambayo kuna vita, Urusi ilisema watu wote waondoke maeneo ambayo kuna vita, na ving'ola vikapigwa, ving'ola vikapigwa nchi nzima, Ukraine yote, watu waondoke, hala hala, chonde chonde, ondokeni, tunataka tushambulie hapo, ondokeni. Watu wakusikia, wenye kusikia walisikia, wakaondoka. Wapuuzi na wabishi wachache ambao walifikiri vita ni lele mama, walifikiri vita ni vya baba yao vya mama yao, walibaki. Sasa hivi kinachotokea ni kwamba Urusi anapiga makombola vibaya mno. Urusi anashambulia vibaya mno, anashambulia vibaya, anapelekea moto kwa spidi ya hatari. Sasa in case akaonekana mtu yoyote yupo katika maeneo hayo, raia akauawa. Sasa hii hayo mambo ya raia kuuawa, raia kufa, hayo Urusi yeye hayamuhusu, kwa sababu alishatoa taarifa mapema kwamba jamani, ondokeni, hala hala, ondokeni. Kuchele kuchele kuchile, ondokeni katika maeneo ni hatari. Watu wakakaidi. Walivyokaidi sasa wamekutana nacho kile kitu ambacho hawakutarajia. Matokeo yake wanakufa raia, kwa sababu waishaambiwa ondokeni, washatangaziwa ondokeni, na ving'ola huwa vinapigwa, jamani ondokeni, nataka tushambulie hapo, ondokeni. Watu hawataki kuondoka. Sasa huku ulimwenguni huku wakina Wanyankela wakulungwa huku manyang'au, oh, Urusi anaua watu, wakati alishatoa angalizo mapema, jamani ondokeni. Lakini hata hivyo, kama Urusi anaua watu, Marekani anafanya nini? Marekani anafanya nini kama Urusi anaua watu? Kwa sababu Marekani ndo taifa la pekee ambalo duniani, taifa la manyang'au, taifa la kishetani, taifa Marekani ndo taifa pekee ambalo Tangu mwaka 1771, mwaka 1776, inasemekana ni kipindi tu cha miaka 16 pekee ambayo Marekani aliishi pasina kupigana ama pasina kuwa na mgogoro wowote ule duniani. Kwa Marekani hiyo unayoisikia leo, hiyo Marekani ambayo unaipenda, ambayo unaishabikia, oh, taifa kubwa lina nguvu duniani, sawa, tunakubali. Wajeshi kubwa dunia tunakubali, ndio Marekani na jeshi kubwa duniani. Oh, taifa kubwa, wa chakula miaka 100, hapo kidogo tunakataa. Oh, Marekani taifa kubwa, si wana gesi ya kutumia miaka 100, hapo tunakataa. Oh, Marekani taifa kubwa, si wana mafuta si ya akiba ya miaka 200, hapo tunakataa. Oh, Marekani taifa kubwa, taifa ambalo hakuna nchi inaweza kaipiga Marekani, hapo pia tunakataa. Oh, Marekani taifa pekee, hapana, hapana. Mambo mengine yote ni propaganda. Marekani huyu kwa mwaka nchini mwake peke yake. Oh, maana watu wanasema oh, Urusi anaua watu. Sikia sasa hii. Marekani huyu kwa mwaka nchini mwake tu peke yake, nchini Marekani kwa mwaka wanakufa watu kwa matukio ya risasi ama ya kuona wao kwa wao, ama polisi wameua raia kwa kesi za ubaguzi wa rangi. Kwa mwaka wanakufa watu wasiopungua 15,000 mpaka watu 20,000 kwa mwaka peke yake. Ukitotalize jumla na kulingana na taarifa za Forbes, kulingana na taarifa za Research Archives, inasema kwamba Marekani kwa mwaka watu wengi sana wanakufa kwa matukio ya kuchapana risasi Marekani. Oh, Urusi anaua watu wengi. Haya, Marekani sasa kwa mwaka wanakufa watu wasiopungua 20,000 mpaka 30,000 kwa matukio ya risasi kwa mwaka. Hiyo ni Marekani yenu peke yake. Urusi jamani anaua raia. Haya, angalia sasa Marekani hiyo hiyo kila mwaka kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu tunavyoongea, mwezi wa saba, tunaelekea mwezi wa nane, wamekufa watu wasiopungua 500 mpaka 600. Nao ni polisi wameua. Polisi wameua watu wasiopungua 500 mpaka 600 mpaka 700 nchini Marekani kwa kipindi cha miezi 6 peke yake mpaka sasa hivi tunavyoongea. Oh, Urusi anaua raia. Marekani huyu ndo aliyesababisha mgogoro, ndo aliyevamia Misri, aliyevamia nani Libya. Nani aliyevamia Libya mwaka 2011? Nani? Marekani huyu kwa kupitia yeye, Mfaransa, Uingereza na NATO waliua watu wasiopungua 25,000 mpaka watu 30,000 nchini Libya. Marekani wameua watu nchini Libya. Urusi, nani alaumiwe kwa mgogoro wa Libya? Nani alaumiwe kwa mgogoro wa Libya kama sio Marekani? Marekani huyu leo mnasema oh, Marekani Urusi nao watu wengi sana. Je, Marekani anafanya nini? Marekani huyu wa leo ndo amesababisha alipovamia Iraki miaka 2001 2003, wamekufa watu wasiopungua 200,000 nchini Iraki. Watu wasiopungua 200,000 wamekufa nchini Iraki kwa uvamizi wa Marekani huyu. Marekani huyu ndo amesababisha watu wasiopungua 100,000 mpaka 100,000 mpaka 200,000 wameuawa nchini Syria tangu operation ianze mwaka 2009 mpaka hivi ninavyoongea. Marekani amesababisha watu zaidi ya 100,000 mpaka 200,000 wameuawa nchini Syria. Marekani huyu katika vita vya Yugoslavia 96 mpaka mwaka 2006, vita vya Yugoslavia, vita vya Kosovo, wamekufa watu wasiopungua 140,000. Ni nani aliyekuwa mfadhili mkubwa wa mgogoro wa Yugoslavia? Ni nani aliyefadhili mgogoro wa Kosovo? Ni nani aliyekuwa mfadhili mkubwa na mvamizi mkubwa wa vita vya Iraki mpaka Saddam Hussein wakauawa? Ni nani ambaye alikuwa anamfadhili Jonas Maelelo Savimbi mwaka 75 mpaka mwaka 2002? Kwa kipindi cha miaka 27 nchini Angola walikufa watu wasiopungua 200,000. Nani aliyekuwa anafadhili? Nani aliyekuwa anachochea vita vya Angola vya mwaka 75 mpaka mwaka 2002? Nani alikuwa anamfadhili Jonas Maelelo Savimbi? Kama sio ni Marekani huyu huyu. Oh, Urusi anaua raia. Je, Marekani anafanya nini? Oh, Urusi ashambulia ovyo. Je, Marekani anafanya nini? Marekani huyu huyu ndo aliyesababisha mauaji mengi sana kutokea nchini Misri mwaka 2013. Mwaka 2013 kiongozi aliyechaguliwa, aliyeteuliwa, akachaguliwa kidemokrasia wa Islamic Brotherhood, Marekani alifadhili mapinduzi ya Hosni Morsi nchini Misri mwaka 2013. Akasababisha maelfu ya watu wakaandamana, Mamia ya watu wakafa, na Mursi kiongozi alikuwa anapendwa na watu akafungwa, mwisho wa siku akafia mahakamani mwaka 2020 21 kama sikosei. Ni Marekani huyo huyo. Marekani huyu huyu, tangu Marekani awe taifa kubwa lenye nguvu duniani, amekwisha vamia mataifa yasiyopungua 85. Ni Marekani huyu huyu. Yo, Urusi anaua watu. Urusi kama Urusi. Urusi haikutawala Afrika. Urusi haikutawala Afrika. Urusi haijawahi kulinyonya bara la Afrika. Urusi haijawahi kuwa wa Afrika kama alivyofanya Marekani kwa kufadhili na kupachika vibaraka Afrika. Viongozi wengi wa Afrika waliuawa kwa mkono wa Marekani. Kwa mfano Patrice Emile Lumumba, CIA walishirikiana na Wakongomani kumua Patrice Emile Lumumba. Kwa mfano Sylvanus Olympio, Osagyefo Kwame Nkrumah, CIA walisimamia zoezi la kupinduliwa kwa Osagyefo Kwame Nkrumah. Ni nani anayefanya Afrika iwe maskini? Ni nani anayefanya Afrika isitawalike? Ni nani anayefanya Afrika kuwe na makundi ya kigaidi? Makundi ya kigaidi mengi Afrika nzima. Ni nani kama sio Marekani? Urusi hakuwahi kumtumia ama kumfanya mtu mweusi mtumwa. Urusi hakuwahi kutawala bara Afrika. Urusi hakuwahi kuwa wa Afrika. Urusi hakuwahi kuwanyonya wa Afrika. Urusi ni rafiki yetu. Sasa ukiangalia Marekani huyu amesababisha mauaji ya kila aina, amevamia mataifa ya kila aina, amesababisha umwagaji damu. Urusi huyu, Marekani huyu huyu, miaka ya 80 na miaka ya 90, na Jimmy Carter na Ronald Reagan ndio viongozi pekee duniani. Jimmy Carter na Ronald Reagan ndio viongozi pekee duniani ambao walianzisha makundi ya kigaidi. Ni nani aliyevamia Afghanistan? Nani alivamia Afghanistan mwaka 2001 na kusababisha maelfu watu zaidi ya 146,000 kuuawa nchini Afghanistan bila hatia kwa kipindi cha miaka 21? Ni nani kama sio Marekani? Oh, Urusi anaua watu, Urusi anaua watu wasiokuwa na hatia. Nani amesababisha mauaji ya watu nchini Iraq? Nani alivamia Iraq? Ni nani ambaye anaifadhili Israeli? Nani ambaye anaifadhili Israeli? Kwa sababu Israeli inafadhiliwa na Marekani. Anayesaidia Israeli ni Marekani. Na Israeli amekuwa akiua Wapalestina wengi kila mwaka. Na kila mwaka Wapalestina zaidi ya milioni 10 wamekimbia nchi yao, wanaishi uhamishoni. Na raia zaidi tangu vita vianze, raia zaidi ya 300,000 mpaka 400,000 wameuawa nchini Palestina. Nani anayehifadhili Israeli ambayo inahusika na mauaji ya Wapalestina wasiokuwa na hatia? Ni nani kama sio Marekani? Urusi huyu, Urusi anaua watu wasiokuwa na hatia, anaua raia. Je, Marekani anafanya nini? Marekani anafanya nini? Ni nani aliyehusika na uvamizi wa Korea Kaskazini mwaka 1950 na watu zaidi ya 200,000 na 160,000 mpaka 200,000 waliuawa? Ni nani kama sio Marekani huyo huyo? Marekani amesababisha dhoruba, amesababisha dhama, amesababisha dunia isitawalike, ameifanya dunia kuwa uwanja wa vita kwa kipindi chote, kipindi cha miaka 50 yote. Marekani amesababisha vurugu kila kona ya dunia. Dunia mpaka leo haitawaliki. Makundi ya magaidi, makundi ya waasi, vibaraka, wahuni wamejaa duniani kote. Nani aliyekuwa anawasimamia na kuwafadhili hao wahuni? Ni nani? Oh, Urusi anaua raia, anashambulia ovyo ovyo. Na je, Marekani anafanya nini? So Marekani taifa pekee ambalo limesababisha majanga duniani kote. Duniani kote. Sasa kipindi cha mzungu kutawala dunia kimeisha. Kipindi cha mzungu kuendelea kutawala dunia kimekwisha. Kimekwisha. Sasa huu ni muda wa Marekani kuanguka. Ni muda wa Marekani kuanguka. Ni muda wa Umoja wa Ulaya kuanguka. Ni muda sasa wa mataifa mengine kusimama ama kusimamia haki. Kusimama ama kusimamia haki. Asanteni sana, asanteni sana. Nami Mpoki Buya, Kamina Mwandagasia.